Changamoto linalowapata wakina mama wenye watoto wenye ulemavu, kwanza unasusiwa na jamii, familia, mpaka familia iliyo karibu na wewe ndio wataweza kukuangalia, kukusaidia, na watu wengine ambao wanaguswa, watu wengine ambaye hawaguswi, hata kunyanyapaa, hata kukunyanyapaa we mwenyewe. Kwa sababu ninakumbuka nilikuwa nikitoka na mwanangu kwenda maybe tunakwenda labda kwenye restaurant. Ukienda restaurant, watu yani wanakuwa na kuangalia mara kumi kumi kama yule mtoto ni kituko, lakini yule mtoto ni jamii na anatakiwa kuishi na anatakiwa upendo. Kwa hiyo yani hilo ni jambo linalohuzunisha sana kwa jamii. Alafu unajikuta unataka kusafiri, huna pesa ya kupanda taksi. Utasafirije kumpeleka mtoto hospitali? Na daladala zetu hapa ni ngumu sana kupanda na mtoto mlemavu. Je, nitasafirije na sina usafiri? Inabidi nibanane na huyo mtoto mlemavu kwenye usafiri. Kwa hiyo hayo ni mambo mengi ambayo ni changamoto. Mpaka tumeamua kuanzisha hii organization kwa sababu wakina mama wamesuswa, hawana pesa, hawana jinsi ya kuwalisha watoto wake. Wanaweka watoto mgongoni, wanazunguka na wale watoto barabarani kuomba pesa, kuomba chakula. Hata wakina mama wengine wanadiriki kuwakodisha watoto. Kinachouma zaidi, wakina mama wengine yani anaona kama aibu kutembea na mtoto wake, lakini anakodisha mtu, anatoka na yule mtoto mgongoni kwenda naye barabarani, kwamba ambayo sio sahihi. Ni kama kumnyanyasa yule mtoto kijinsia. Yule mtoto ana makosa gani? Ana makosa gani mpaka unatoka naye unaenda naye barabarani? Hiyo inahuzunisha, inasikitisha sana. Nimeiona hiyo, ndio nikaja nikawashauri akina mama wenzangu niliwakuta hapa, nikamwambia jamani, inabidi tushikane mkono kwa mkono, tuanzishe hiki kitu kwa ajili ya kuwasaidia akina mama. Au akina mama watoke barabarani, tuweze kuwasaidia hao watoto. Na hao watoto waweze kupata at least maisha mazuri. Ndio hatutaweza kuwapa yale maisha mazuri yanayotakiwa, lakini at least tutapunguza ule mzigo mdogo. Na tukiweza kuwasaidia wale akina mama wakafanya ujasiriamali, wakaweza kupata at least mkate wa siku. Mama akiuza akifanya kitu chake kimoja akapata pound 2,000, akapata shilingi 2,000, 3,000. Yule mama tayari atakuwa amepata mkate, hataenda barabarani. Hasa akipata leo 2,000, kesho akapata 2,000, ana uhakika wa kupata ile 2,000. Na mtoto wake tunamwangalia pale kwenye center. Mimi nafikiri tutakuwa tumesaidia jamii. Hasa hili tatizo sio kuja hapa kuonyesha tumewapa kina mama wheelchair, kuonyesha hiyo sio lengo letu. Lengo letu, we mama ulioko nyumbani, acha kumficha mtoto wako nyumbani. Yule mtoto sio aibu. Yule ni mtoto anastahili maisha, hana makosa ya kuwa mlemavu. Yule mama naye, yule mtoto naye anastahili maisha. Usione aibu, toka, toka, ongea na wenzio, itakusaidia kwanza kiakili na kimaisha. Ukichangia mawazo yako na mtu mwingine na mtu mwingine itasaidia. Hiyo ndio azma yetu kuanzisha hii organization. Sio tuna utajiri wowote, lakini tunajitahidi kutokana na uzoefu wangu nilioupata, ndio maana imenituma kufanya hicho. Mimi sijanunua, niko na mwenzangu ambaye anafanya kazi kwenye kampuni za kutengeneza hizo vifaa. Kwa hiyo kutokana na organization niliyoishaianzisha huko na present, jamani, natafuta vifaa vya kuweza kusafirisha kuwasaidia watoto walioko Tanzania. Nimewafahamisha kuna watu wanateseka, hawana vifaa, hawana nini. Ndio nimeweza at least kukusanya vifaa kiasi nilivyokuja navyo, ndio hivyo vinaonekana pale. Changamoto nililolipata ni kwa sababu wakisha kupa vifaa, we mwenyewe inabidi utafute jinsi ya kuweza kuvisafirisha hivyo vifaa. Na tukisha visafirisha hivyo vifaa, sio kwamba serikali inatuacha free, inabidi hivyo vifaa tuvilipie. Hasa hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu vifaa sisi tunaleta kuwapa watu free, Na bado tunatakiwa tuvilipie ushuru. Hiyo ni changamoto kubwa sana, inabidi serikali iweze kutusaidia kwa hilo.
Wito wangu kwa Watanzania wote na wasio Watanzania, ninajua vyombo vya habari vinafika sehemu nyingi, wawatoe watoto walemavu nje. Ulemavu sio kwamba ukiwa mlemavu au ukiwa na mlemavu umfiche ndani. Ukimficha ndani, kwanza unamharibu kisaikolojia, anakuwa hachangamani na watu, na ndio maana watoto wengi wanashindwa kuongea, kwa sababu mtoto ili aongee lazima achangamane na wengine. Wanavyoongea anaiga, anasikiliza. Mtoto anachokiona ndicho anachokifanya, anachokisikia ndicho anachokisema. Sasa kama wewe umemficha tu ndani, atakuwa yale yale mazingira ya kufichwa ndio anayaona. Akifika mbele za watu anakuwa hana ujasiri. Hata ukimpeleka shule pia hana ujasiri hata wa kucheza na wenzake. Lakini utakapomtoa nje, jamii ikamjua. Kwa mfano tunafanya sensa. Jamii yetu, kwa mfano Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, anataka kujua kuna walemavu wangapi ili wapate msaada, waweze kuhudumiwa na serikali. Lakini atawajuaje? Kwa sababu Mama Samia hawezi kutembea kila nyumba. Lazima muwatoe wawe katika senta mbalimbali na wawe registered. Na mtu yeyote anayetaka kutoa msaada anamkuta mtu kwenye senta, ndipo anaweza kumfanya nini, kumsaidia. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote, tutoe watoto, tuwatoe nje, tuwatembeze sehemu mbalimbali, maana wana haki za msingi kama watoto wengine. Wana haki ya kusoma, wana haki ya kucheza, wana haki ya kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo tuwatoe na tuwatibu vile inavyopaswa, na pale tunaposhindwa ndipo tunapoomba misaada kwa ndugu, jamaa na marafiki, kwa NGO tofauti za kidini, za kiserikali na zisizo za kiserikali. Mimi nilipata uvimbe katika uti wa mgongo. Baada ya kupata uvimbe nilitibiwa, lakini katika kutibiwa nilifikia mahali nikashindwa kabisa kutembea. Nilikaa kwenye wheelchair kwa muda wa miaka 2 nikiwa nasaidiwa kwa kubebwa kupelekwa chooni na kurudishwa ndani. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye ninamtegemea sana Mungu, niliamini katika uponyaji. Kwa hiyo niliombewa. Mimi nasali Mlima wa Moto, nimeokoka, nampenda Yesu, napenda kujitambulisha. Nimeokoka, nampenda Yesu na nimesali Mlima wa Moto na marehemu Mama Gertrude Lwakatare ambaye ni marehemu alinitia sana moyo. Nikaendelea kupata matibabu pamoja na kwamba unaombewa, lakini matibabu lazima. Nilipata matibabu na baada ya kupata matibabu na kurudi hapa pia bado nilikuwa siwezi kutembea vizuri. Leo tunaweza tukatoa vifaa kama 40 vya mwendo. Thamani yake kwa kweli siwezi kuisema sasa hivi, ni thamani kubwa.
Tunaposema ulimwengu wa wanawake una siri zilizojificha na nina changamoto nyingi, safari ya mwanamke ukitafuta huwezi kuiamini. Mapambano ya mwanamke haya vitabu havijaandika. Uongo kweli? Mapambano ya mwanamke katika kujenga vitabu bado haviwezi kusimulia, lakini pia vinatuonyesha nguvu aliyokuwa nao mwanamke. Kwa hili linalotokea Tanzania, kwa wewe kuandaa vifaa kulingana na changamoto ulizokukabili, kwamba Mungu alikuandaa uje utafute wengine kuwasaidia. Hongera sana kwa kubarikiwa, kwa sababu sio rahisi. Kwa hiyo unapoona jambo ambalo haliwezekani likiwezekana, basi unasema Mungu yupo. Na ni wakati wa kumwambia Mungu tunakushukuru na alhamdulillah. Kingine ambacho naweza tukasema ni kwamba namna gani tunaweza kufanya jambo hili liwe endelevu, wakati ambapo mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan anasema fursa sawa kwa wanawake. Utakwendaje mbele mwanamke kama una changamoto ambayo haijatatuliwa? Kwa hiyo kwa fursa hii aliyoitoa mama kwa kumwangalia mwanamke mwenye ulemavu, na wewe ambaye amekukabili na ukaja na suluhisho, wewe ndio unayeambiwa, wewe ndio unatakiwa utuambie tuseme nini ili ndoto ya Mheshimiwa Rais itimie kwa upande ukitokea kwako.
Kwa maana naiona sasa changamoto ya mtoto mlemavu ndani ya nyumba, ambavyo ile uhalali wa mama anavyotaka kuwasaidia wanawake, atujue changamoto ambazo wakina mama hawa wanazikabili ili wapate majibu mwafaka ambayo serikali, watu binafsi, NGO zinaweza zikachangia.
Nilipata vifaa, kuna kifaa cha mazoezi na kuna kiti, walinisaidia vifaa kama vitatu hivi. Nashukuru Mungu, vile vifaa vimemsaidia sana Azizi, na sasa hivi anaendelea na mazoezi na pia ameanza na kupita bweni, amekuwa na hamu tena ya kurudi shule. Nawashukuru sana Najim.
Kupewa vifaa viwili ambacho ni standing frame na kiti. Nashukuru Mungu, mwanangu alikuwa ana shida ya viungo vyote, yani havifanyi kazi, lakini miguu yake pia ilikuwa ukimsimamisha inalegea kabisa. Kwa hiyo nikatumia ile standing frame, akawa anafanya mazoezi ya kusimama. Kwa hiyo kwa sasa though hajaweza kusimama peke yake, lakini imemsaidia kucontrol ile misuli yake ya mguu. Kwa hiyo ukimsimamisha sasa hivi, hata kama kwa kumshika inanyooka vizuri.